Yes, kinachoendelea sasa ndani ya kikosi cha Yanga ni vurugu, ni mtafaruko, ni mtawanyiko baada ya Selemani Mwalimu Sele Gomez kuwachanganya au kukivuruga kikosi cha Yanga, lakini hajakivuruga kikosi kwa sababu wachezaji hawahusiki. Sasa issue kimbembe kipo kwa viongozi wa Young Africans ambao ndio waliomsajili au kumsaini Selemani Mwalimu hali ya kuwa alikuwa na makubaliano na Simba, bado alikuwa tayari alikuwa bado ana mkataba na klabu ya Simba. Sasa baada ya kuwa limeibuka timbwili la Simba Sports Club wakimtaka mchezaji wao, Young Africans wamejikuta tayari wameshaingia kwenye mtego wa Simba wa kumchukua mchezaji wao ambaye alikuwa bado ana makubaliano na Simba. Makubaliano ya Selemani Mwalimu na Simba yanayohusisha pia klabu yake ya kule nchini Morocco Wydad Casablanca yanaihusisha pia. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo yapo kati ya Wydad na Simba, lakini pia Simba na Selemani Mwalimu. Sasa baada ya yote kuwa yameibuka hayo, wadau mbalimbali wa mpira wameibuka na kuanzisha mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ishu kubwa ni kila mtu anajiuliza kwamba wakati Selemani anatoka Simba kwenda Yanga ni aliamua mwenyewe, ni alishinikizwa, ni alipewa pesa ndefu au ilikuwaje mpaka aliamua kuondoka? Kwa maana yani mchezaji anajua kwamba bado ana makubaliano na timu halafu anaondoka anaenda kusajiliwa na timu nyingine. Na issue sio kusajiliwa na timu nyingine, issue ni kwamba anasajiliwa na watani wa jadi wa Simba ambao ni Young Africans. Sasa huoni kama baadaye inakuwa ugumu kama ugumu ambao kwa sasa hivi kwa Selemani Mwalimu? Selemani Mwalimu bwana, kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba hayupo Jangwani, yani kwa maana amesafiri kwenda kule nchini Morocco ambako ameenda kukutana na viongozi wa klabu yake ya Wydad ambayo imemtoa kwa mkopo kwenda Yanga. Sasa kuna maongezi ambayo wanatakiwa waongee kati ya Selemani na timu hiyo, lakini pia Selemani arudi Tanzania aje kuongea na wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wa Simba, ili wakiridhiana basi ndo Selemani atakuwa huru na atakuwa rasmi ni mchezaji wa Young Africans, lakini kabla ya hivyo hatotambulika kama mchezaji wa Yanga, na ndio maana mpaka sasa hivi humuoni popote Selemani Mwalimu. Sasa pengine hii inaweza ikamrudisha nyuma kidogo. Sasa maamuzi ambayo aliyachukua yeye yanaanza kumkosti sasa hivi. Sasa kabla tujaenda mbali, kabla sijakufahamisha nini kimehappen zaidi, naomba nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Kwa hiyo hilo ndo kubwa kwamba Selemani Mwalimu Gomez amezua gumzo. Selemani Mwalimu Gomez amezua gumzo ndani ya kikosi cha Yanga, yani matatizo juu ya matatizo, lakini inavyosemekana ni kwamba bado kuna makubaliano na Simba. Sasa hayo makubaliano ndo Simba na wao wanatumia nafasi hiyo kutaka mambo mengine ambayo wanatakwa au Simba wanataka ni pesa, wanataka Simba Young Africans walipe pesa ambazo Simba alizitumia, gharama zote ambazo Simba alizitumia kwa Selemani Mwalimu, basi Simba wanataka zirudi, wanataka watani zao wa jadi Yanga wazirudishe au walipe gharama hizo. Sasa watalipaje? Na Young Africans wao bado wanasuasua, bado wanakwama kulipa gharama hizo ili waweze kumalizana na Simba kwa Selemani Mwalimu. Lakini kwa jinsi ambavyo sakata linaenda ni kama Yanga wanaenda kufungiwa au wanaenda kushtakiwa na Simba huko CAF, kwa maana walivunja utaratibu na sheria za mpira wa miguu za CAF katika uhamisho wa wachezaji. Huwezi kumhamisha mchezaji ambaye bado ana mkataba na timu. Lazima umhamishe mchezaji ambaye alishamalizana na klabu ili awe huru, au kama bado hajamalizana na timu basi kuweko na makubaliano na maridhiano ya pande zote mbili. Sasa kwa upande wa Selemani Mwalimu na Simba haikuwa hivyo, yeye ni alitoroshwa. Sasa viongozi wa Yanga walikuwa wanafurahia kumtorosha Selemani Mwalimu. Sasa hivi ni kama wanajuta kile ambacho walikifanya. Sasa hiyo ndo habari kubwa ambayo tuko nayo hivi sasa, na sisi tumeona tushare na wewe, lakini cha kukumbusha tu kwamba kabla hujaondoka make sure umesubscribe ili uweze kupata mwendelezo na habari nyingine nyingi kama hizi ambazo tumekuletea hivi sasa. Bye.